Mbunge wa jimbo la Nzega Vijijini Dr. Hamisi Kigwangalla ametetea utamaduni wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa kuwa na mgombea mmoja wa urais ndani ya chama hicho. Akitoa maoni yake kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, zamani kama Twitter, Dr. Kigwangalla amesema kuwa utamaduni huo utalenga kuimarisha utulivu wa chama na taifa kwa ujumla, hali inayohitajika ili kufanikisha maendeleo ya haraka. Kama chama tunazingatia kuwa na mgombea mmoja ili kudumisha utulivu na kuondoa migongano ya kimaslahi, vita za maneno na mipasuko inayoweza kutokea wakati wa kampeni za ndani ya chama. Akitetea hoja yake, Kigwangalla ameeleza kuwa utaratibu wa kutoa fomu moja kwa rais anayemaliza muhula wa kwanza ni mkakati wa kuhakikisha chama kinasalia imara na ushindi unapatikana kirahisi. Amesisitiza kuwa uamuzi huo ni sehemu ya mkakati madhubuti wa ushindi wa chama, ambapo pia hujenga imani ya wananchi kwa rais aliyeko madarakani. Tunapomwonyesha rais wetu kuwa tuna imani naye, tunawasiliana moja kwa moja na wanachama na wapiga kura wote kwamba chama chetu kina mshikamano. Hii hutusaidia pia kutumia mafanikio ya serikali yake kama turufu ya kugombea kura. Akijibu hoja kwamba utamaduni wa fomu moja unaweza kufifisha Chadema na demokrasia ndani ya chama, Kigwangalla amesema kuwa CCM huweka maslahi ya taifa mbele ya maslahi binafsi. Amefafanua kuwa kwa kusema hatua hiyo husaidia kulinda heshima ya viongozi na taswira chama kwa ujumla, huku akiepuka malumbano yasiyo lazima. Aidha, Kigwangalla ameweka wazi kuwa uamuzi wa kumteua mgombea mmoja haufanywi kwa kubahatisha, bali kwa kumchagua mtu mwenye sifa stahiki, uzalendo, uadilifu na uwezo wa kufanya kazi kwa bidii. Kama CCM, siasa ni sayansi, siasa ni hisabati na siasa ni mambo magumu yaliyorahisishwa, alihimiza Kigwangalla kwa ujumbe huo, namna ambavyo anatamani kuweza kuona fomu inabaki kwa rais wa sasa hivi Samia Suluhu Hassan.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.